Bana, kuna taarifa kutoka Msimbazi ambazo zinatuambia kwamba beki wa kimataifa wa Kenya na klabu ya Simba Sport Club Joash Onyango ameikataa ofa ya kwanza ya mkataba mpya wa klabu ya Simba. Tari. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram. Lengo tu ni kuwa karibu na sisi. Pia achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa unaambiwa beki huyo wa kimataifa kutoka pale Kenya ambavyo sasa hivi anaitumikia klabu ya Simba Sport Club ameigomea ama amekataa ofa ya kwanza ya mkataba mpya wa klabu ya Simba akiwataka waboreshe zaidi maslahi yake. Pia klabu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini inamfuatilia sana kwa ukaribu beki huyo na pia wanahitaji saini yake, ambapo tunafahamu kwamba mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kama Simba wakizubaa basi itakuwa imekula kwao. Onyango ni moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa na Simba, ikiwa aliweza pia kuleta maneno mengi sana kuonekana kwamba Simba wameweza kusajili mzee. Yeye mwenyewe akasema sawa, ananiona mzee lakini mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo unaambiwa ameweza kugomea mkataba mpya, ofa ya kwanza, kwa sababu anahitaji maboresho. Ni maboresho gani hayo? Basi tutakuja kuyafahamu hapa hapa kupitia Talent Online TV. Kikubwa tu ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV updating. Tukutane tena kwa saa mwingine. Asante. Ciao.